Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na matumaini yangu kwamba watu wote ni wazima kimwili kama vile kiroho. Mungu anazidi kubariki na anazidi kusaidia. Ya nadhani ni kipindi kirefu sana nilikuwa kimya au kimya ulikuwepo, lakini kila kitu kipo vizuri na bado tunaendelea na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na Mungu tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia katika Warumi 8:31 inasema kwamba basi tuseme nini basi Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, hakutakuwa chochote kile ambacho kinaweza kuwa dhidi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni vizuri sana kumchukua Yesu, kukaa ndani yake, yani kukua na Yesu ndani yako. Ndio maana ni vizuri kumkubali Kristo kuwa ndani ya maisha yako, maana ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako unakuwa na furaha, unakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, ila siko huko leo natamani niongee na watu wa Mungu ulimwenguni mzima. Natamani tuongee kidogo kuhusiana na habari za huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya term ambayo natamani tuiongelee kwa leo au kitu ambacho natamani kukiongelea kwa leo, natamani kuongea na wale wadada au wakaka au wamama, wababa, wabibi, wanani ambao wamesahau wito wao ambao walioitiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuongea na wale watu ambao wanakaa wanaishi kana kwamba hakuna Mungu. Yesu Kristo asifiwe. Natamani leo tuongelee habari au titre ambayo inaenda kwa haukuja hapa duniani bure. Ndio titre yetu ya leo. Natamani tuongelee kwamba haukuja hapa duniani bure. Madam unaishi hapa duniani, madam umezaliwa na uko hapa chini ya jua, jua kwamba haukuja bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kusudi lako ambalo limetuma mpaka uwe hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa bado unaishi na unanisikiliza leo na uko tu nyumbani, haufanyi chochote kile, upo tu, haufanyi chochote kile, haujui habari za huyu Mungu, unaishi kana kwamba hakuna Mungu, ujue kwamba hiyo ni vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua watu wengi wanasema kwamba kwenda kanisani sio kuokoka au sio ndio eti mtu ameokoka kuna tabia za mzuri. Hiyo ni kweli, sijakataa hilo, lakini nataka kuongelea kwa wewe ambaye unaishi kana kwamba hakuna Mungu. Natamani kuongea na wewe mtu ambaye unaishi kana kwamba hakuna Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuongea na wewe dada yangu ambaye unaishi maisha ya ambayo ni ya mbaya sana, ambayo yani wewe mwenyewe hujui kama yani haujui, yani haukaiki chini hata kidogo na kutafakari kitu gani ambacho kilinifanya, yani kitu gani ambacho Mungu anakikusudia kwangu. Natamani ongee na kakaangu ambaye uko tu nyumbani tu, labda unafanya vitu ambavyo havistahili, unakaa tu unaishi kana kwamba hakuna Mungu. Yani unaishi tu kwa kufuata mambo ya mwili ambayo yani unakaa tu unaishia tu kukaa katika hali ya kufanya tuseme labda uzinifu, ya kunywa pombe, ya kunywa sigara, ya kuenda tu tuseme gym, vitu kama na hivyo yani. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe kakaangu ambao unaishi tu kwa kufanya vitu kama na hivyo, unasahau kujua kwamba kuna kusudi maalum ambayo Mungu alikuitia nayo hapa. Yaani Mungu alikuleta hapa duniani kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa uko hapa duniani, ikiwa bado unaishi, jua kwamba kuna kusudi maalum ambayo Mungu amekuitia nayo. Ikiwa bado uko hapa, ujue kwamba una kusudi la Mungu ndani yako. Hakuja hapa duniani kibahati mbaya. Hakuja hapa duniani tu kutembea na afu ukifa na urudie au siku ya mwisho ije na wewe labda itokee ambavyo itatokea. Hapana. Ikiwa kama uko hapa ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakitarajia. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani ufanye kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa wenye dhambi. Sisi tulikuwa ambao tulikuwa wenye dhambi kabisa, tulikuwa tumefungwa, lakini Kristo akaja akatuokoa. Yesu Kristo asifiwe sana. Tusome kwanza hiki kitabu ambacho kinaelezea kuhusiana na Yesu. Tusome hiki kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 8:9. Tusome kwanza hiyo kitabu cha Wakorintho wa pili 8:9, tusikie maandiko yanasemaje. Wakorintho wa pili 8:9. 8:9 inasema kwamba yes, 8:9 inasema kwamba maana nimeijua neema ya Bwana wetu Kristo, Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani moja nani ndo ilikuwa ina explain vizuri, lakini ita explain kwa jinsi ambavyo nilivyosoma kwa ile nyingine, na ni tafsiri ya Biblia, hii ni tafsiri nyingine. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa tajiri, lakini kwa sababu yeye aliona kwamba yani kile kitu tuseme kile cha Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Aliona kubakia huko juu mbinguni ni kitu ambacho si cha kushikamana nacho, japokuwa kweli sawa, yeye alikuwa ndiye mfalme, yeye kweli sawa alikuwa anapenda naye kuishi, alikuwa tu ako vizuri, lakini aliamua kuacha kiti chake cha enzi huko juu mbinguni kwa sababu kuja kukuokoa wewe mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliacha kila kitu ambacho alikuwa nacho kwa sababu ya kuja kuokoa wewe mwanadamu. Aliacha utajiri wake huko juu mbinguni kwa sababu yako wewe mwanadamu ambao kwa sasa unaishi kana kwamba hakuna yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile nyingine tafsiri ya Biblia nadhani ni Habari Njema inasema kwamba eti alikuwa tajiri, lakini akaamua kuacha utajiri wake ili sisi tuwe matajiri. Akaamua kuja kuwa masikini kwa sababu yetu sisi tupate utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anatupenda sana. Ni Mungu ambaye anatuwazia mema sana. Ikiwa aliamua kuacha utajiri aliyokuwa nao akaamua kuja kuvaa umasikini kwa sababu sisi tuwe matajiri, huo ni upendo mkubwa sana. Hakuna mtu ambaye anaweza acha kitu chake cha thamani ili kwa sababu ya mwingine mtu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba eti hakuna upendo kama huu ambao mtu kutoa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake. Ndivyo Yesu ndivyo alivyofanya. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti mimi Yesu ni rafiki yangu, kwa sababu yeye ndiye aliyemwaga, yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye aliyemwaga kutoa uhai wake kwa sababu sisi tupone. Yeye ndiye aliyemwaga kutoa uhai wake kwa sababu ya watu wote. So kitu ambacho tunapaswa kujua hapa kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anakupenda sana. Na kama uko hapa duniani, ujue kwamba uko kibahati mbaya. Kuna kitu, kuna kusudi anatamani uifanye. Amini, kuna kusudi ambayo alikuletea hapa duniani. Kuna kusudi maalum ambayo ilimfanya yeye akuache mpaka kukuja hapa duniani. So kaka yangu, dada yangu, napenda sana, natamani kitu ambacho tunataka. Natamani sana usiishi kana kwamba hakuna Mungu. Hata kama utakuwa naimba kwaya au hata kama utakuwa labda unaenda kanisani sawa, lakini uishi kwamba ujue kwamba Mungu yupo na uishi na ukimwamini na uishi katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho natamani ufanye tu dada yangu au kaka yangu au mama yangu, baba yangu, mtu yote unatamani tu uishi ukijua kwamba Mungu yupo na Mungu alikuleta kwa kusudi maalum mahali hapa, alikuleta kwa kusudi maalum katika dunia. Hakukuleta hapa kibahati mbaya, alikuleta hapa ili ufanye kitu chochote kile kwa sababu yake. Alikuleta hapa ili ufanye mapenzi yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa mbinguni uko ndani ya mioyo yetu, na ufalme tunaanza kuishi hapa, maisha ya kifalme tunaanza kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunatembea katika kila ambacho Yesu anatuambia, ikiwa ni kuvaa vizuri, tunavaa vizuri kwa sababu tunaanza kila kitu tunaanza kukiishi hapa. Ikiwa ni kuishi katika kusifu, kuabudu, tunaabudu kwa sababu huko juu mbinguni itakuwa tu ni kusifu na kuabudu. So ikiwa tunafanya vitu vyote ambavyo ni vya kimungu, tunaanza kuviishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu tunaanza kuishi hapa. Hawezi kuja ukasema kwamba eti mimi namwamini Kristo na wakati bado unakunywa pombe. Wewe kakaangu hawezi kuja kuniambia kwamba bado unamwamini Kristo lakini bado unavuta sigara. Hapana, utakuwa unatudanganya. Ufalme wa Mungu tunaanza kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo aliacha utajiri aliyekuwa nao akakuja kujifanya masikini ili wewe upate kutajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo aliamua kuacha uhai wake ili wewe ukapate kupona. Yesu Kristo aliamua kuvaa mwili wa kibinadamu na kuamua kuja kuishi hapa kama vile mwanadamu na kuamua kujitoa kuwa dhabihu ili wewe upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wewe upate raha ya milele, ili wewe upate furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha na amani na kila kitu, hiyo ni zawadi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha na amani ni kitu ambacho Yesu Kristo aliamua yani kutoa maisha yake. Aliamua kutoa uhai wake ili wewe upate kuja kupata furaha na amani hapo mbeleni. So kitu ambacho naweza kuambia ndugu yangu, kaka yangu, Hakuja hapa duniani bure. Hakuja hapa duniani kuja tu kutazama, kuja tu kufanya hivyo ambavyo unafanya, kuishi katika starehe za kidunia. Hapana. Hakuja kuishi hapa kana kwamba, yani hakuja hapa duniani kuishi tu kufanya fanya vitu ambavyo havipendezi, mapombe nini, kucheza cheza vitu ambavyo havistahili, miziki hizi za kidunia ambazo ni za hawa wasanii ambao wanaimba mambo ambayo hayaeleweki yakihusiana mapenzi nini. Hakuishi, yani hakuitwa kwa sababu ya kuja kufanya vitu kama na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuitwa kuja kuishi kama hivyo ambavyo unaishi leo. Hakuitwa kwa sababu ya kuja yani uje kuishi hivyo ambavyo unaishi leo, kunywa pombe nini. Yani hakuitwa kwa sababu ya hicho kitu. Yani Mungu hakukuleta hapa duniani ili ufanye kitu kama na hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio makusudi ya Mungu wewe dada yangu. Yani sio makusudi ya Mungu kukuleta hapa duniani afu wewe uishi hivyo ambavyo unaishi. Unaishi tu kwa kuvaa manguo ambayo ni mavazi ambayo anapaswa, yani mavazi ambayo anapaswa kuvaa mwanaume. Hapana. Yani Mungu hakukuita au Mungu hakukuumba ili ufanye hivyo ambavyo unafanya. Unaishi tu kwa kuvaa makope nini, kufanya vitu, I mean kufanya tu vitu vya ajabu. Mungu hakukuita ili ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuita kwa kusudi maalum. Ikiwa bado unaishi, ikiwa bado upo, Mungu ujue kwamba alikuita kwa kusudi maalum. Kuna kitu Mungu anatamani ufanye kwa sababu yake. Hakuja tu kutembea tembea tu, hakuja tu kushangaa shangaa. Hapana, hakuja kushangaa hapa duniani. Kuna kitu Mungu alikuitia, kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuita ili upate, yani ili upate kulifanya. Ndio maana uko hapa duniani. Ikiwa unaishi ujue kwamba ni kwa neema ya Mungu. Wewe mwenyewe unashuhudia, unajua kwa jinsi ambavyo tu unajua watu ambavyo wanavyotoweka duniani, wengine wanapata tu na maajali wanakufa, wengine wanatokewa na vitu vya ajabu wanapotea, lakini bado wewe upojua kwamba kuna kusudi Mungu anataka upate kwanza kulifanya kabla ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko hapa kwa kusudi maalum. Ikiwa bado unaishi, bado ujue kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu anataka ulifanye kwa sababu yake. Ikiwa bado unaishi, ujue kwamba kuna kitu Mungu anakitaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome katika Warumi 2:4 tuone neno la Mungu linasemaje kuhusiana na haya ambayo nayaongelea hapa. Warumi 2:4 inasema kwamba waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikwambia dada yangu, kakaangu, ni kwamba hakuja hapa duniani kibahati mbaya. Ikiwa bado unaishi, madam tu na uhai, ujue kwamba yani hauna kibahati mbaya. Hauna ubati, yani hauna hapa kibahati mbaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Uko hapa kwa sababu maalum. Ikiwa bado unaona wema wa Mungu kila inapoitwa leo, mwe watu ambao hamjakubali kabisa kumfuata Kristo, ndio mnasemaga kwamba mimi naishi kwa neema, mimi namjua Mungu, Mungu ananipenda nini, niko namshukuru Mungu maana bado ananipenda. Lakini Biblia inatuambia hivi kwamba wema wa Mungu na ustahimili wake na uvumilivu wake unakutaka we mtu wa Mungu kapate kutubu. We dada yangu ambao unaishi kana kwamba hakuna Mungu, unaishi tu kwa kufanya mambo yako tu ya makeup ya nini, ya vipodozi, ya vitu gani, ya kuvaa tu mavazi ambayo hayakupaswi kuvaa, ya kuvaa tu vimini, ya kuvaa tu masuruali, kuvaa tu vitu ambavyo havistahili. Ujue wema wa Mungu unataka wewe upate kutubu. Ujue wema wa Mungu unakutaka wewe upate kutubu. Ikiwa bado unaona usiku wa leo, unaona mchana, unaona nini, ujue kwamba wema wa Mungu unakuvuta hivyo vyote. Mungu anakuepusha na vitu vingi, Mungu anakuepusha na maajali, ili tu uone ule wema wake ili upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamka ni muujiza mkubwa sana. Huku kuamka tu, kulala na kuamka ni muujiza ambao ni mkubwa sana, ambao kila mtu anapaswa, yani anapaswa tu awe na shukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba eti uvumilivu wa, I mean, wema wake na uvumilivu wake na ustahimili wake unatutamani sisi, anatamani sisi tupate kutubu. Ikiwa Mungu anatokuwa na vitu vingi, anatamani sisi tutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huyu Mungu alishaniepusha na vingi sana. Ikiwa ni maajali, tumeshafanya maajali mengi sana. Kuna ajali ambayo niliwahi kufanya, tulikuwa kwenye gari pamoja na mama yangu, kaka yangu na dada yangu. Alafu tulikuwa kwenye mataa fulani, tulikuwa tumezama tu. Kaka yangu alikuwa busy kwenye simu yake. Mama yangu tu ghafla akaanza, akamwambia kaka yangu kwamba focus na barabara. Sasa kaka yangu akafikiria kwamba mama yangu alimwambia kwamba eti tunabasha tuwashe matala ili tuende. Kaka yangu akafikiria kwamba ni hivyo.
Akataka twende yani akataka kupita kwenye ile matala, lakini ile njia ilikuwa masanga, yani ilikuwa inakuja tuseme walikuwa wanaruhusiwa ni watu ambao walikuwa wanakuja huku, watu ambao walikuwa wanakuja huku nadhani na huku kama sikosei kuhusiana na barabara. So kakaangu, sisi tulikuwa mwa hivi, sisi kutaka tu kupita, gari ilikuja huko ikatupiga humu mbavu, na mimi ndo nilikuwa nakaa ngambo ya huku, lakini wema Mungu, kwa sababu nilikuwa ninamwamini Mungu niliponaga. Si kwamba eti kwa ujanja wangu, hapana. Kweli labda Mungu alituokoa kwa sababu ili nije kusema hivi ambavyo nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku labda ningekufa kwa sababu ile gari ilikuwa na kasi, kwa sababu walikuwa wanaruhusiwa ni wao, so walikuja kutupiga humu, lakini tu niliumiaga, lakini sikuumiaga sana, bali tupigaga humu mbavu, mimi tu ndo niliumiaga, wengine tu waliyumbaga yumbaga, lakini walikuwaga vizuri. So kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba ikiwa Mungu labda aliniponyaga pale, alitaka nije kusimulia wema wake, alitaka mimi nije kujua, nije kumsimulia, nimtangaze kuhusiana naye, yani niwe ninamtangaza kuhusiana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. So kitu ambacho mimi nataka ujue ndugu yangu, kaka yangu, ni kwamba ikiwa wema wa Mungu, ikiwa bado unaona wema wa Mungu, ikiwa labda umeshapitia maajali mengi, ushapata maajali mengi, ikiwa bado labda unapitia vitu vingi, lakini Mungu bado anakuokoa, jua kwamba lipo tumaini, jua kwamba Mungu anatamani ufanye kitu kwa sababu yake, jua kwamba Mungu kuna kitu, kuna kusudi maalum ambayo anatamani wewe ukapate kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi wanatumika ajali wanapoteza maisha yao. Ni wengi wanatumika ajali wanapoteza uhai wao, lakini we bado upo. Jua kwamba hakuja hapa duniani kutembea tu kuja kuzubazuba matala. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, jua kwamba kuna lengo ambalo Mungu alitaka uje kulifanya hapa duniani. Kuna kitu ambacho Mungu amekukusudia wewe uje kukifanya hapa duniani, ndio maana bado unaishi. So ikiwa bado unaishi, jua kwamba ni kwa neema ya Mungu na huo wema ambao Mungu anakuonesha. Mara unapata ajali unapona, mara unafanya hivi unapona, mara unakutana na hiki Mungu anakusaidia na kusimamia. Jua kwamba kuna kitu Mungu anatamani ufanye, kuna kitu Mungu anatamani akuoneshe au uone ule upendo ambao anakuonesha onesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hujawahi kukutana na ajali, labda hujawahi kukutana chochote kile, but hii kulala kuamka tu ni mapenzi ya Mungu, ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anafanya dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So dada yangu, kaka yangu, kitu ambacho natamani tu ujue ni kwamba haukuja hapa duniani kutembea, haukuja hapa duniani kibahati mbaya. Kuna kusudi maalum ambayo Mungu alitaka wewe uje kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kusudi maalum ambalo Mungu anataka wewe ulifanye. Kuna kusudi maalum ambalo Mungu anajua, ndio maana alikuleta hapa duniani. So kitu ambacho naweza nikakushauri dada yangu, kaka yangu, bado neema bado ipo, bado neema bado ipo, bado kila kitu kipo. Mungu bado ako katika kiti chake cha rehema. Neema bado ni sasa. Usisubirie ati kwamba mimi nataka Mungu aje akanitokee, yani anitokee kama vile tuseme labda mzimu wetu nimuone ndo na mimi nitaamini. Hapana. Hii mahubiri ambayo unasikia kama na hivi, haya ni mahubiri hii ni mahubiri tosha. Hii ni sauti ya Mungu tosha, kwa sababu hili neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituma neno lake ili liwapone na kuokoa watu katika maangamivu. So usitarajie tu eti Mungu labda anaweza kuja kukutokea eti vuu, eti njoo sasa mtoto wangu okoka. Hapana. Hapana kabisa. Hapana. Mungu anaongea na watu katika njia nyingi. Kuna mmoja anaweka katika maono, wengine ndoto, wengine kama hivi tu, kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza kwanza kutafakari kuhusiana na Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa mwimbaji, lakini bado nilikuwa bado sijaokoka. Nilikuwa bado sijaokoka kabisa. Siku ambayo niliwahi kusikia kabisa kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kabisa, nilisikiaga kama hofu ya Mungu. Niliwahi kusikia kwaya fulani, ilikuwa kwaya Kalvari, walikuwa naimba wimbo fulani ambao ni mmoja wimbo hivi nimeshasahau kwa sasa. Ni mmoja wimbo ule wimbo ukisema kweli uliniingiaga mimi, uliniingiaga mpaka nikaanza kutafakari, kumbe huyu Mungu yuko hivi, nikajikuta naanza kulia. Lakini hiyo haikuwa mara yangu, yani hicho kitu hakikunituma mimi kuokoka, lakini kilinipatia ile nguvu na ile nania kutafakari wema wa Mungu. So kitu ambacho nataka nikwambie ndugu yangu, usitegemee eti Mungu atakuja kukutokea kama vile mzimu eti njoo sasa mtoto wangu okoka nini, labda atakutokea katika maono nini. Hapana, hata hivi Mungu anaongea. Hili neno la Mungu ni Mungu. Mungu anatuma watu tofauti tofauti ili kumuokoa mtu. Mungu anatuma vitu tofauti tofauti ili kumuokoa Mungu, ili kumuokoa mtu. So Usitegemee tu labda mpaka Mungu afanye muujiza, labda mpaka aje kama vile yani aje nini aje kama vile mzimu eti labda atume kitu. Hapana. Hata hivi ambavyo tunaongea hivi, watumishi au watu wengine ambao wanaongea, unakuta Mungu anakuwa anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini kama utanisikiliza, hautakuwa unanisikiliza kibahati mbaya. Jua kwamba kuna kusudi na lengo la Mungu ambalo anataka ulifanye. Bwana Yesu asifiwe.